Yaani ungechelewa usingenikuta. Nilikuwa nataka niende kwa Mashura kwa mara moja.
Sasa basi kazi yako imekamilika. Kitu hichi. Umeona kitu hichi?
We, umeupata vipi?
Katika pita pita yangu sasa. Nimefika nyumbani kwake. Sikakuta katoa nguo nje. Nikasema hii sababu. Nikajipendekeza nikamwambia dada, naomba nikusaidie kufua. Sikajichanganya. Hizi hapa mdogo, ngoja nikakuongezea nyingine, nikamwambia kalete. Kaingia ndani mimi hapo hapo chui chui. Kaangalia kuna huko anioni. Nikamsaidia kufua pale. Nikasema kazi shaisha.
Amekwisha. Yule mtoto wa nyoka wa nyoka. Sasa amekwisha. Yaani imekwisha habari yake. Sasa nilikuwa nataka niende kwa Mashura siendi. Itabidi sasa nigaili. Naenda kwa mtaalamu, naenda kuupeleka. Sasa nikaudondosha bure huo.
Kazi kwako hiyo. Hapo kazi ipo wewe sasa.
Mawasiliano ni. Sasa acha mimi niunganishe, naenda kwa mtaalamu. Lakini nikiingia ndani nitasahau.
Bibi wewe kaweke. Uko unakoenda huko utajisahau kitapotea. Rudisha ndani kaweke mamangu.
Mimi nikwambia nataka niunganishe moja kwa moja niende kwa mtaalamu.
Mamangu wewe kwa mbishi. Basi utajua mwenyewe mimi naingia kwa ndani.
Haya. Usikilize yeye mwanangu, msikilize nani?
Karibu.
Asante.
Umefanikiwa ile kazi?
Nimefanikiwa.
Umemwaga sawa sawa?
Nimemwaga.
Nielekeze, umepata hiyo mwana ndani au uzi?
Nimepata tu nguo uzi. Uzi nimepata.
Sawa sawa. Huo huo utasaidia. Lete huo uzi. Lete tumalize. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nuia. Sawa sawa. Tia nia yako. Ndo tunaenda kumfunga tena. Tunagombanisha kila kitu, tunavuruga. Acha ile jogoo kupanda mtungi. Sasa hii ndo tunavuruga ndoa yenyewe. Sawa?
Sawa.
Tia manuizi yako yote. Aya, tilia nia uuzi. Sawa? Tia nia yako yote ndo unavuruga.
Tayari.
Umemaliza? Sasa hii dawa ninakupa, hii dawa. Hii dawa nakupa.
Ndio.
Hii unatakiwa uipeleke mwisho wa nyodo, yani makaburini. Sawa, hii ndo makazi yake. Fitina yote ndo inamalizikia huko mwisho wa nyodo. Sawa?
Ndio.
Nenda hapo, utaenda kunuia utapokuwa unaifikia hii dawa. Sawa? Tia nia yako yote nyingine na zile ulosema hapa. Sawa?
Ndio.
Unavuruga kila kitu. Kama kuna kitu kinaweza kufufuka tena kaburini, basi haya mahusiano yao yaendelee. Kama hamna uwezekano huo wa maiti kufufuka kaburini kuja kuishi tena duniani, mimi nimemaliza kila kitu hapa. Sawa?
Sawa.
Utakapofanikiwa utaleta sadaka yako hapa.
Sawa. Sasa mtaalamu, ninapoenda pale kunuiza, nanuiza kwa sauti au kimya kimya? Kama nilivyonuiza hapa.
Unaweza ukaongea kwa sauti, unaweza ukaongea kimya kimya, ni chaguo lako.
Kwa sauti. Vyovyote vile. Sawa.
Sawa sawa. Karibu tena.
Asante.
Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa.
Mke wangu, vipi, mbona hujalala? Eh? Una matatizo gani?
Hivi mume wangu, hivi unaona au unahisi kwamba hii hali mimi naifurahia? Ni heri hata wewe unaolala kupata usingizi kuliko mimi nautafuta usingizi siupati.
Sasa mke wangu, ukisema hivyo unakuwa na maana gani? Au unakuwa unamaanisha nini? Mm? Hivi unafikiri mi hata huu usingizi ambao unalala unafikiri unaniingia katika kichwa changu?
Kikweli nalala tu, lakini usingizi haunijii kabisa. Nikilala nastuka, sina raha yoyote ile mke wangu.
Hivi unavyohisi wewe, mimi nimekuja hapo kuangalia nyumba yako, si ndio? Au nimekuja kufua? Nimekuja kula na kumwaga chooni, si ndio?
Mke wangu,
Nini maana yake kunioa?
ukisema hivyo unakosea, maana kama jukumu la nyumba ili ni jukumu lako, na jukumu la kunifanya mimi niwe msafi na kunitunza, hilo pia ni la kwako. Wewe mke wangu, kwa sababu ya hili kweli ndo unaanza kunitenga? Mimi mbona sijapenda kuwa hivi, na mbona mwanzo sikuwa hivi? Ila ni matatizo tu yametokea, hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini nimekuwa hivi.
Mimi mwanamke. Nini maana mwanamke au kuitwa mwanamke? Nini maana ya kuolewa? Sifurahii tendo ambalo ulileta hapa.
Mke wangu,
Sioni maana yoyote.
najua kama unaumia, hata mimi naumia, lakini mke wangu, ukifanya hivyo na ukiwa katika hali kama hiyo, unafikiri hata mimi nakuwa katika hali gani? Nisikilize, tumuombe Mungu. Mimi naamini ipo siku tutalishinda hili. We lala, ondoa mawazo, toa wasiwasi, toa hofu. Nafikiri kuna jambo tutafanya, yataisha tu haya. Sawa. Sasa mbona taa uzima? Uzima taa.
Naogopa.
Kwa tunalala taa? Yaani.
Nikiamka kwenda kukojoa naogopa na.
Mama Nasuleti nikufumue.
Acha tu najifua mwenyewe.
Au unaona nitakuvuta?
Wewe, mimi napendaga nijifumue mwenyewe nywele. Wewe unanichoma hata hujui kufumua bwana.
Kwa utaki.
Sitaki toka siku ile ulivyonichoma hivi. Sihitaji kujifumua. Karibu.
Dada. Poa, karibu.
Marahaba, za huko nyumbani kwako.
Shikamoo dada. Za kwako. Mbona kiunyonge hivi?
Mbona kama uko sawa?
Mama.
Hebu ongea. Au unamuogopa Samira?
Hapana mama.
Samira, hebu tupishe.
Hapana. Sisi wote ni wanawake mama, kwa kama kuna tatizo lolote linatuhusu. Mama, kiukweli mimi sina furaha na ndoa yangu. Ni miezi miwili sasa hivi mama. Ndani ya hiyo miezi miwili yote nimefurahia mwezi mmoja tu. Na mwezi huo wote uliobaki sijaona furaha ya ndoa yangu.
Hebu nisikilize mwanangu. Kwa hiyo mwezi mmoja tu ndio umefurahia tendo la ndoa. Huu mwezi wa pili tena unaingia hujafurahia. Sasa mwanangu, wewe ukishaona hali kama hiyo, unachongangania kukaa kwenye hiyo ndoa ya nini? Hivi wanawake wenzako wote wanaojiongeza na kuwa na wanaume wengine nje. Mume wako kama kawaida, lakini nje lazima nao ujiongeze. Au ukiona vipi? Rudisha vilago urudi nyumbani. Ina haja gani kuishi na mwanaume ambaye tendo la ndoa kwake linakuwa ngumu?
Mama, mimi nampenda sana mume wangu. Nimekuja hapa nimeona labda mtu mzima, najua mengi. Kuna njia yoyote inaweza kunisaidia labda kwa wataalamu.
Mimi sikiliza. Kuhusu swala la wataalamu mimi hata sikushauri. Huyu atakuwa na wanawake nakutambua. Wewe unamkatalia vipi? Unatembea naye yule? Safari zake zote unaendaga naye? Kashajiongeza mwenzio, ana mwanamke kama hujui. Sasa kalia bibi mbona miezi miwili ana nini? Sasa wewe mapenzi na waganga wapi na wapi? Wewe ukiamua kuvumilia vumilia, au kama umeshindwa. Mbona wanawake wenzio anajiongeza na mwingine? Kwa nini usitafute naye kidumu?
Mimi nakushauri, naomba urudi kama umeshindwa kwenye ndoa.
Sawa mama. Ngoja nikajifikirie kwanza. Jamila. Kweli.
Haya baadaye.
Mama kiboko. Wewe nini? Mtu hata hajafika hata mbali, kinachokuchekesha kitu gani?
Mama we kiboko. Huyo mtaalamu ulompata kiboko mama.
Wewe umecheka kabla hata hajafika hata mbali.
Ah, mwacha bwana.
Atajua mwenyewe. Mambo yameenda sawa sawa. Kwa yule mtaalamu anayaweza. Yaani kanisuuza hatari. Mwezi wa kwanza tu nimefurahia ndoa yangu. Mwezi wa pili huu umeingia sijaiona ndoa.
Ah, mkwe wangu we. Ah, sijakuona siku nyingi.
Nipo wewe.
Hivi Samira jambo?
Samira yupo.
Yupo eh? Sawa sawa. Za siku nyingi.
Nzuri, ila yeye Maguzo umeniuzi.
Nini tena nimekuibia kuku wako?
Hivi niko najua mbwembwe zote zile mbwembwe zile. Najua wewe ndio utakuja kuishi na Jasmine.
Ah!
Mimi niko najua wewe ndio utakuja kuwa mkwe wangu.
Unajua bwana, kwenye hili swala wewe umenifelisha kwa 100%.
Kwa nini?
Japo hujui. Ah, unajua wewe ndo mlezi wa Jasmine. Pengine wewe ndo nilijua tena mama mkwe wangu utanifanyia mishemishe, mambo yataenda. Umedata na yule bwana Kitambi yule, sijui ulijua ana hela.
Yaani rafiki yangu, yani tambi tambi wapi? Yaani wewe rafiki yangu, yani wewe umeniuzi. Mimi kwa natakaje najua? Wewe uishi na wewe Jasmine, afu yule tambi tambi yule aishi na mwanangu Samira. Umejibweteka. Huyu Maguzo ndo mkwe wangu.
Ndugu yangu we, ndugu yangu we, Maguzo mimi Maguzo jina tu hapa kijijini, pesa mama. Ah! Ila nasikitika kumkosa yule mtoto.
Hata hivyo, pale hamna ndoa.
Ndoa hakuna vipi sasa wakati watu washaolewa? Na watu washaoana na tumeshuhudia ndoa, unasema ndoa hakuna tena?
Wanaishi tu. Bwana apande mtungi.
We.
Ina maanisha yule bwana jogoo wake apande mtungi.
Ah, wewe umejuaje habari hizi sasa?
Mwenyewe kaja nyumbani. Kaja analia. Mama, toka na mwezi wa pili sasa hivi. Nimefurahia tendo langu la ndoa mwezi mmoja, mwezi unaofuata mama ndoa sijui ndani. Analia. Nikamwambia kinachokufanya wewe mng'ang'anie bwana nini? Ndio hivyo. Kwa hiyo kama mkawakula.
Ah, sasa hilo neno umemwambia mtu. Mimi naona hii ndo nafasi yangu sasa ya kuitumia hii niweze kufanya mambo yangu. Si unanijua mimi Maguzo?
Nakufahamu.
Sijawahi kufeli.
Ndio jitahidi sasa.
Niachie mimi. Tena nipe wiki?
Moja.
Utaona shughuli yangu. Si unanijua zangu mimi? Mimi ndo Maguzo bwana. Sunguvuni yote uliza hii. Nipe wiki moja. Bwana mimi acha niwahi.
Wiki moja tu. Haya.
Haya bwana. Ila majibu utayapata tu.
Sawa.